Longolongo, tuhuma uliyokuwa nayo za kumshambulia kiongozi ikithibitika, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Je, una shahidi katika hili?
Yupo, tena ni mwadilifu.
Ni nani zaidi kama sio Tegu? Kuna mwingine? Kama ni Tegu, hakuna tofauti na kumbikumbi kujikaanga kwa mafuta yake.
Longolongo, umesema mwadilifu, mtaje.
Ni Tegu, mtoto wa Korosho, mjukuu wa Bibo.
Tegu, sogea mbele uzungumze na baraza hili. Uliona nini katika tukio hilo?
Tegu mjukuu wangu, kumbuka Longolongo ni mkiwa. Ni wazi kauli yako inaweza kuhitimisha maisha yake. Sema ukweli ikiwa sehemu ya kumnusuru, ila uongo pia utafaa ikiwa ni nusura ya kwake.
Bongo, huyu ndio shahidi wa mshtakiwa. Je, ulimuona?
Ni kweli nilimuona. Pia sina mashaka na ushahidi wake, kwa kuwa ni mwadilifu na naiona nuru ya utawala juu yake.
Tegu, shauri linalomtuhumu Longolongo ni kumshambulia mwana wa mfalme. Je, ulikuwepo na ulishuhudia nini katika hilo?
Kweli mimi ni shahidi niliyoshuhudia tukio zima kwa macho yangu. Nilimuona Longolongo kwa kasi ya ajabu sana, na ndipo alipoenda kumvamia Bongo. Ila kilichoendelea sikujua, maana mapigano yao yalikuwa ya kasi sana. Nilikimbia kwa hofu.
Mtukufu, huyo ndio shahidi wa Longolongo. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea na shauri, ila busara zako zinahitajika.
Nisikilizeni vizuri wanaimaya. Busara hazipindishi sheria zake, bali hutenda haki na husimamia sheria. Hivyo basi, tuhuma ya kushambulia muhimili wa utawala, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa na si vinginevyo.
Mzee Libonike, kiongozi.
Hey.
Ahima tonto.
Mbali Mwingu.
Mzee Libonike,
Naam.
tafadhali, hatima ya kakaangu iko mikononi mwako.
Ndio.
Nakuomba babangu, najua chifu anakusikiliza sana. Naomba mshawishi chifu aweze kumsamehe kakaangu. Kiongozi, sisi ni wakiwa, tumeishi muda mrefu, hatuna baba wala mama, hatuna baba katika familia yetu, na kakaangu ndio alikuwa msaada mkubwa kwetu. Nakuomba.
Sosi, ni kweli kabisa, ningelikuwa nina uwezo binafsi ningeweza kufanya hivyo, lakini siku zote busara haiwezi ikapindisha sheria hata siku moja. Kwa maana hiyo tusubiri hekima na busara za chifu. Yeye ndiye mtu wa mwisho katika hili. Sina jinsi nyingine ya kusaidia sasa. Huo ndio ukweli.
Kiongozi.
Oh, Sosi. Sosi, kama utaridhia ombi langu, nimekuandalia zawadi mbili kubwa sana ambazo kuzitekeleza kwake ni wewe tu kunipa nafasi kuchovya dole langu gumba katika mzinga wa asali yako.
Ni zawadi gani itakuwa nifanye niwe na furaha na amani ya moyo wangu iliyopotea tangu tu kutiwa tena kakangu Longolongo?
Unatakiwa ujue goti langu lina thamani kubwa sana kwa baba yangu, tena linaweza la kuigeuza dhambi nzito aliyoifanya kaka yako Longolongo kuwa nyepesi kama sufi. Na ili niweze kukunja goti kwa baba yangu, alau kiduchu ni kichwa tu, yani ni kichwa tu.
Sitaki.
Usijali, mimi niko salama salama kabisa, na hawa ndio walimbwende wa himaya yetu. Anapendeza.
Sasa mdogo wangu, hapo ndipo utakujua thamani ya kinyago cha uadilifu katika madhabahu ya himaya yetu, maana hakuna hata aliyepunjwa haki katika himaya hii. Siku zote kinyago lazima kifanye uadilifu.
Hiyo ni hadithi ya jana tu kaka, tena yenye kiza kinene. Kwangu mimi haina manufaa yoyote ile. Ila kaka, sijui mzani wangu umeegemea wapi, lakini naomba nipe jibu moja tu, usipepese macho wala usimung'unye maneno. Hivi kipi kina thamani kati ya bikira langu mimi na uhai wa Longolongo?
We pumbavu we! Hiyo siri sio ya kumwambia kaka yako, niambie mimi bibi yako, nitakujibu. Ila usisubutu kufanya lolote mpaka nikwambie.
Siku uliokuja niliona nyota ya ukombozi ikidondoka sehemu ya magharibi. Tena ilidondoka kwa kishindo kikubwa sana. Ni nani kama sio wewe, mkombozi uliotabiriwa na miungu ya himaya yetu?
Mnajimu, vazi unalohitaji kunivesha sio saizi yangu. Mimi mwenyewe ni muungwana tu na niliyopotea njia. Nawezaje kukomboa watu na ili hali mimi mwenyewe nahitaji kukombolewa?
Busara zako tu ni ishara moja za mkombozi wetu. Sina shaka na upui wangu.
Samahani, nawezaje kurudi kwetu? Siwezi kuishi sehemu ambayo inanuka damu za wanahimaya wasiokuwa na hatia. Tena sitamani hata kurasa moja katika riwaya yangu izungumzie bwawa la machozi la waadilifu walioveshwa joho la ubadhirifu na kuingizwa hatiani.
Daima mjuzi akajifanya kama ajui, amesinzia. Mwamushe. Chezo hakuja hapa kwa bahati mbaya. Amka.
Ahima Twantwa,
Vale mwana, nina haraka, ila unaweza kunipatia baadhi ya picha ulizozikusanya?
bila shaka nami nilikuwa nakuletea ujumbe mzito wenye picha mjongeo ambayo imebeba hatima ya Longolongo.
Tegu malkia wangu, kwa nini unajisahau? Umesahau kama wewe hauna tofauti na mtungi wa mfalme ambao haiingii kata ya kijakazi.
Sio kweli Bongo. Thamani yangu iko wapi? Na siku hizi sikupati kwa wakati. Ni nini haswa alichowakosea Longolongo mpaka mkampiga na mkaona haitoshi ukampa na tuhuma ya kukudhuru? Ingali nimeshuhudia kila kitu, mlinzi wako akitekeleza amri ya kumdhuru Longolongo.
Naomba uniamini, nafasi yako ipo pale pale. Wewe ni malkia mtarajiwa, na usichokijua, nahitaji msaada wako, lakini naomba nistiri juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hivi fikiria kama ikibainika mimi nimemshambulia Longolongo, amini usiamini, nitaikosa kabisa nafasi ya kurithi kiti cha baba yangu cha ufalme. Na kama nitaikosa nafasi hiyo ya ufalme, ahadi yangu kwako nitaitimizaje? Hivyo basi, nakuomba unistiri Raha bibi yangu. Mimi sina roho mbaya, ila kilichomponza Longolongo ni ujivuni tu, kutaka kubishana na utawala. Hebu nistiri.
Unataka nikusaidie nini? Na utanilipa malipo gani?
Niamini, ninachokitaka umkandamize Longolongo katika baraza la wazi. Longolongo anaamini wewe ndio shahidi yake kwa sababu ulikuwepo sehemu ya tukio. Hivyo basi, Naomba ukae upande wangu ili tuweze kutimiza ahadi yetu. Nakupenda sana.